Sijui kama umeniblock but just know he is a soldier. Ukikufa shauri yako. Jamaa kureply. Adrian Tinda.
Sasa nilifikiria kitu yenye
Ni unafanya nini Tinda na uko na bwana?
nilikuwa najaribu kutafutia rafiki yangu mtu. Yeah, sijui naweza nikamtoa wapi.
We na Adrian mnaenda ndani na unanipea TV yangu.
Ai, tumefikishana hapo.
Huyu dem amenijua vizuri, si ati anijui.
Huu ni bwanangu.
Unaona?
Sasa tumefikishana hapo kwa kuenda kwa polisi.
Amenijua vizuri. Unaona?
Saseni, siniwasumbue tu kidogo, sina ubaya, mko fiti? Sina ubaya, hata si tuko tu hustle. Sisi tunatafuta tu tuseme tu subscribers tu.
Oh,
Sisi ni ma content creators.
Mhm.
Na nasema mtu ameomba ameshinda mtu anaiba.
kabisa.
Yenyewe.
So mimi nawaomba tu tafadhalini, sijui kama mmeona hii sura pahali ama mjaiona.
Mi nikaa nishai kuona but in one of my colleagues phone manze, kuna vile anakufanya.
Nikifanya nini?
Eh? Nikaa unafanya vitu za kuangalia simu za wasee, I don't know my couples.
Nikifanya. Uko sure ni mimi? Anadanganya, si ndio bro?
I can guess, I can guess. Eh? I can guess.
Simu yako hapo?
Mm.
Mami umeona hii sura?
I think nikiperuse tu videos za YouTube. Yeah, unanikalia familiar.
Wewe pia umeniona?
But sikumbuki what was the content but unakaa familiar.
Ni wewe nakuona kwa nini vida jamaa fulani anakufollow one of my colleagues manze.
Nifahamu.
Hey, ni fan wako.
Sema hi to him tafadhali. Anaitwa nani?
Eh, ni Onyi, ni Mjaka.
Anaitwa nani? Oh, Onyi.
Onyi, eh.
Onyi, thanks, utamwambia nimeshukuru sana lakini mi nawaomba tu mazee.
Asa. Mm.
Sasa siku unaniona kwa colleague, sasa umeniona face to face.
Yeah,
Yeah.
Sasa nataka mnionange tu live.
Ah.
Unajua tunasema mtu ameomba, tunataka tufike hata 1 million subscribers. Sasa hizi tuko at 437K na ni mdogo mdogo.
Mm.
mm,
Ni jani tulianza na tunasonga vizuri.
Yeah.
Nataka by the time na wakutana na anyone, mtu anasema nakujua, isikue sijui nani ama nani.
Hai. Mm.
Na najua mko na smartphone, hamwezi kosa.
yeah.
Oh, kuna
Hamwezi kosa smartphone.
Umebeba simu yako?
Mni subscribe yetu tafadhali. Acha hata wanionyeshe hapa kwa shade.
sawa.
Sitaki mchomo.
Eh.
Acha niwaonyeshe. Mko na mbio sana.
So hiyo channel yenyu inaitwaje?
Ah, tunaweza wasaidia tu. Hatuna mbio vile. Hapa tunatembea tu kiasi.
Niwaonyeshe na wapi mkubwa? Acha hata ni nataka tu ka shade.
Eh.
Sipendi kuwekanga mtu kwa juu. Inaitwa Comrades Flavor. Hujasikia Comrades Flavor?
Comrade Flavor. Yeah, nimekumbuka. Juzi nilikuwa najaribu kuangalia ni wapi nilikuona, nimekumbuka.
Hiyo the only flavor in the city. The rest are spices.
Yeah.
Mm.
Sasa hizo zingine ni spices, meet the real flavor.
Eh.
Mm.
Nakuja tu tunapambana.
Mm.
Mzita ashachoma, ashasema ameona nikiangalianga simu za watu hata nikaogopa.
Mm, Comrade Flavor.
Karibu niangalie yenu na sitaki mwachane bure.
Eh. Eh.
Mm.
Ah. Hizi achana.
Tuangalie.
Tafadhali.
Mm.
Watu wachananga. Hata wale kwanza wenye wanadhaningi hawezi achana.
Mm. Mm.
Mm.
Acha kwanza ni wasubscribe. Hata sitaki mu waste time. Nisaidie tu simu nikufinyie subscription tu tafadhali.
Oh, sawa.
Mami hata wewe tu. Ndio siku moja ukikosana na mzee, huku unaweza iwatch kwako.
Pole pole. Mm. Sindio? Ah, kukosana hapana. Tuwezi kosana. Mm.
Tunapendana sana.
Si wana wanapendana ndio ukosana. Huwezi kosana na mtu upendi.
Lakini unajua sasa matumaini yetu ni kama tunaweza kaa pamoja kwa muda mrefu.
Mm.
But mtakosana siku moja.
Mm.
Hamjai kosana ile kukosana ile umechoka na madamu kidogo useme oh nini hivi.
Ah,
Ah, watoto.
maybe kidogo tu issue kidogo lakini si vile.
Hajaitoroka ende kwao. Enda kwenu.
Mm, haizi enda.
Ah, hapo itakuwa ngumu.
Ako mafutani. Eh, weka mafutani.
Umemweka vizuri.
Mm.
Ikanairo na naambianga watu tafuteni pesa ndio mweke mabibi. Bila pesa.
Mm, itakuwa ngumu.
Mm.
Bila pesa. Hata kupata tu light skin bila pesa ndugu yangu. Hey, hey, hey.
Ngori.
Hao wasichana mbona kwani mnanusanga pesa? Ndio hiyo.
Sawa.
Acha nikuweke mami.
Iko best.
Niko bestest. Lazima usalimie watu. Lazima tu usalimie. Umesikia huyo mfano wangu anaitwa Onyi.
Eh?
Onyi ni Jahom. Hata mimi ni Jahom. Onyi ni wa wapi?
Mm. Anyi. Natokanga Homa Bay.
Obei.
Bay.
Sasa mimi ni wa Bei, mimi ni Jasuba. Si unaona ni Bei.
Oh. Oh. Mi pia ni wa huko, usijali.
Wewe pia ni wa Bei. Ha.
Watu wa nyumbani wapatana.
Nyumbani. Kwanza wakipatana huwa na wasanitizia mabibi for free. Zingine huwa nalipisha, lakini nikipata mtu wa nyumbani, nikiona una break mtu wa nyumbani,
Eh, mm,
Kusanitize by
modo wa nyumba lazima ni sanitize bibi, tujue kama unadanganya ndugu yangu ama wewe ni mzuri.
mm.
hukuanga kazi ama ni kuhustle tu. Umejua nyi macomrade.
Ni kazi but unaona
Comrade Flavor.
Mm.
sasa inakuanga tukisanitize
Mm.
Mm.
Kwanza ni
Subscribe.
lazima nikuangalilie bibi. Tuwezi kutana. Huwezi toka tu Homa Bay yote upate bibi Nairobi alafu aku heartbreak kama uma heartbreak. Lakini nasikianga faithful Luo is a broke Luo or is a pretender, ni ukweli? Okay, nasikianga tu, ni ukweli.
Eh, eh.
Mi wangu ako tu sawa.
Unajuaje? Tuulizane tu ukweli, unajuaje?
Si namwamini. Mi namrank. Namwamini kabisa.
Anakuonyesha simu. Kubwa hebu hivi kidogo tu niulize mama kitu. Kuja tu tatu hivi kidogo tu tafadhali. Kuonyesha simu.
Hapana.
Ushaiba ukaangalia. Nataka kukusaidia.
Sionangi haja. Sionangi.
Oh, hutaki heartbreak.
Yaani najua tu si
Ama simu yake ni pilipili, hutaki machozi kutoke mapema.
acha tu niamini tu na chenye ananiambia.
Easy a good man anakutreat vizuri juu sasa ni bro.
Eh.
Unaona hata tunatoshana height. Oh, nimekushinda kidogo.
Eh.
Tunatoshana height. Salimia onyi kwa kamera tu. Ka live live tafadhali niwashie kamera bana. Mkubwa, nikipata mtu wao lazima salimiane nyumbani. Nasalimia watu wa bei wote tu home.
Mm. Sa salamu itawafikia.
Kwanza wasalimie kwa lugha yao.
Mm.
Wasalimie.
Mse ma an Bruce Boy. Kauna yudo ragi msani. Mm. Msubscribe.
Subscribe.
Eh,
Msubscribe man.
bana. Maja home, our own.
Mi imagine mi naisikianga tu lakini sijui kuiongea.
Walai, tutakufundisha.
Mnifunze tafadhali.
Mm.
Sikianga tu kwa
Mi naweza salimia pia mabeshte wangu na niwaambie wa subscribe to Comrades Flavour,
the only flavor in the city.
the only flavor in the city. Wa support, yeah.
The rest are spices.
Wa support kenye hao vijana wanafanya. Yeah. Jengane kisisi.
Nikuulize swali.
Yeah. Maybe.
Easter inakaribia.
Mm.
Umepanga mama aje Easter?
Mama.
Sasa kuuliza mama hiyo swali ni wewe nakuuliza.
Mm. Mm.
A man is a romantic man. Hizi kosa plan na Easter, si ni kweli?
Anajiwanga ka Valentine siku mfail, mbona ni mfail kwa hii?
So nika surprise.
Nika surprise, siwezi sema hata siwezi.
Surprise.
Hiyo nimejiekea tu.
Najua mtana mpanga anatumia surprise kama excuse.
Mm.
Uko sure?
Hiyo kuanga surprise by the way.
Valentine's alikutreat fit.
Ah, vizuri.
You appreciate it. He's a good man.
Mm.
Birthday sana kutreat poa. Mreport tu leo. Leo nimekukubalia mreport.
Kila kitu yake tu inakuanga tu sawa, like Valentine ana come through hata birthday.
Everything.
Sina issue.
Unataka change nini? Niambie kitu moja unataka na kusumbua na ya change leo. Tuambie ja home.
Kwa sahii sina issue na yeye.
Kila kitu iko sawa.
Nampenda tu vile ako.
Mimi sasa nataka niwapange kidogo hii Easter.
Mm. Mm.
Mimi kila Friday napatiana mbuzi.
Mm.
Wow.
Na nikipata mtu wa home hivi mbona akose mbuzi? Mbuzi full, si mbuzi sijui hii, sijui ni kutolea, sijui choma, sijui ni kwa mbuzi full, wewe ndio ufanyie kitu unataka.
Mbuzi full. Mm.
Hata ukitaka kuikula hivyo full, uikule full.
Ni kule.
Uko na familia kubwa ama ni yeye tu?
Mm. Ni mama tu na katoto kadogo manze, mtoto wetu.
Ah, kuna junior.
Yeah.
Lazima usekiwa. Msichana mrembo lazima uweke kitu ndani.
Ndio. Mm.
Usipoweka kitu ndani utawekewa. So, kanaweza kula mbuzi mami.
Ah, ni kadogo bado.
Bado ana meno hazijakoma. So hii mbuzi mtalika nani? Ndio mbuzi hii ni ya Comrades Flavour,
Tuko na mabeshte
Eh,
lazima mabeshte.
by the way, niko na mabeshte
mabeste pia the rest ya extended family.
Wenye wameoa, wenye wajaoa msialike. Hao wanakujanga wanaanza kupenda penda mabibi zao.
yeah, mabeshte wenye nafanya nao kazi na waalika manze. Mm.
Oh,
Tuchape hii kitu pamoja kabisa.
chapa fine. Mnatoka round.
Tuko tu around hapa Kasa manze.
Oh, so mami, kwa hii mbuzi wewe unataka kualika, shout out kwa mtu mmoja unataka kualika kukuli mbuzi. Friday haiwezi pita bila mbuzi.
Ah, ninge shout out to best yangu anaitwa Anjeri akiwa
Ako na bwana. Mwenye ana bwana tutaki hapa. Bwana wake atamtaka ama atataka bwana.
ako na fiancé, ako engaged to be married soon.
Oh, ako engage. Na fiancé yake anaitwa nani?
Fiancé wake anaitwa Jose.
Jose.
Eh,
Uko na namba ya Jose?
hapana, sasa nitakuwa jina namba ya Jose.
Nilikuwa nataka nione unakuwa na unafanya nini. Huu umesema Onyi atakuwa ama atakosa?
Mm. Onyi kwa saa yako mbali but niko na beshte yako karibu.
Oh.
Anaitwa Abdulaziz manze.
Abdulaziz.
Na lazima yeah, na bibi yake manze aitwa Kaloki.
Abdulaziz mbuzi lazima ukuje. Na nani? Uko na namba ya Kaluki?
Mm? Niko nayo, ni mabeshte.
Unafanyia nini namba ya bibi ya best yako?
It's okay. They are family friends kitu kaa hiyo. Ni mse tumegrow na wao pamoja hadi penye tumefika.
Oh. Okay.
Kazi pia imetuweka pamoja, so una nini? Yeah.
Oh. So mbuzi though kuja na conditions. Sasa by the way umekaa naye for how long?
3 years.
3 years.
Yeah.
What do you love about her ile sana sana yenye unaweza sema hata mbele ya kamera?
Kitu naweza sema, she's a caring mom by the way. Yeah. She always take care of my child. She's a baby girl by the way, that child, our child. Yeah. Mpenda. She's respectful, manze anani respect you, nashukuru sana.
Naona ako na heshima, hata nimeona ametulia, hana mbwembwe mwingi.
Yeah. Heshima. Yeah. Ananga story mingi by the way. Yeah. That's what I love about her.
Wow.
Yeah.
What do you love about your man?
Wow, my man is very hardworking.
Your man, your man.
Yeah, ni caring. Alafu ananipenda sana, like ye unispoil tu any opportunity tu akipata ananispoil.
Wow.
So mi husikia tu fiti sana nikiwa na yeye.
Na leo akikwambia tu akupendi unaweza fanya nini? Unaweza faint. Siku moja tu aamke aseme akupendi. Unajua love will change.
I hope hiyo siku haiko.
Nini inaweza fanya umchukie forever in life? Unajua as much as people pendana kuna boundaries. What boundary do you put in akiwahi cross? Akusahau kabisa.
Maybe nikiweza pata nakuanga na familia ingine na huko na hata sijui.
Si ni huko mabe watu wako na mabibi wawili wawili. Huna shida.
Yeah, umesikia vile nimesema na hata sijui.
Oh, ukijua huna shida.
Yaani kama aliniarifu mapema. Kama alikuwa kama ni mapema.
Kama vile nakupigia debe ndugu yangu.
Si saa hii tuko na yeye. Kama ingekuwa before, unajua unaweza patana na mtu yes ako sawa, but maybe alikuwa na familia ingine wakashindwa huko sasa.
Labda alishindwa kusema.
Hiyo haina shida.
Anasema hii pia labda alishindwa kusema.
But sasa
Sasa ndiye anataka kusema mbele yao.
hapana, hapana. Hiyo itakuwa ngumu.
Si unakubali, si pia wasichana ni wengi kuliko wanaume.
Hapana.
Unataka wasichana wengine wauliwe na nani?
Hapo kwa kugawa, hiyo hapo kwa kushare nayo hapana. Siko comfortable na hiyo.
Mbona?
Sababu unaona sasa hiyo attention ananipea. Tukianza kugawana na wengine, sasa si mimi nitafeel sipati haki yangu.
Basi anakupatia tu full. Atakupatia yako full ile full.
Unajua kitu moja tunajua wanaume hamjui kumultitask. So the moment attention ni kama tunagawana, kuna mahali itafail na sasa itakuwa upande wangu.
Na nyinyi mnajua unaweza patia two men attention.
Na mimi sitaki kufail. Hapana.
Juu umesema hatujui kumultitask. Nyinyi mnaweza hiyo multitask.
Hatuwezi hiyo okay, tunaweza multitask but si ikifika ni hapo, unaona?
Si kwa mapenzi.
Kwa vitu zingine.
Mkubwa. Ni nini moja yenye if your wife ever attempts to do, it's over between you guys. No negotiation, no anything.
Kitu yenye naweza fanya tu ni na yeye. Manze, acha tu niseme kitu ya sahi hata okay, kitu inaweza niudhi ni nipate dem ananicheat kitu kaa hiyo.
Ego yako haikubali hata kidogo.
But hiyo ni nini like ni nini simpei?
Labda anasema, labda wanakuwa na excuse. Mimi wengine wameniacha ati I'm not good in bed. Wengine sijui oh.
But yeah, ni hiyo tu.
Or maybe alikuwa anaenda kuexplore. Unajua maybe ameonja pombe akakuwa confused.
Lakini
Akakumbuka ex wake.
Sidhani ka kitu kaa hiyo inaweza fanya.
Pita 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 boy child. Hiyo tu kucheat.
Hiyo ndio nachukia actually kitu kaa hiyo, yeah.
You can't forgive, okay, if it was by a mistake.
If it was a by mistake, unaangalia ni vile ilikuja aje unaanza akafika hiyo situation, unaona kitu kaa hiyo eh. Kuna zenye unaweza forgive na kuna zenye huwezi. Yeah.
If he cheats, can you forgive? Ama mmeogopa sana.
No.
Ama ni kuangalilia if he's cheating. Unajua hiyo ndio password ya mbuzi. Mbuzi ni cheating tu. Mbuzi ni simu.
Mbona ani cheat? Like nampea kenye anataka, like mbona ani cheat?
Sina, anataka kuangalia mbona na kucheat sahi. Roho inaniambia tu. Password ya nini inakuanga mbuzi.
Sidhani.
Uko na roho, uko na roho.
Ah, mimi
Password ya mbuzi ni kusanitize simu tu. Mnajua tu hata vile mmesema mnaiona.
ah,
Hiyo tu ndo password. Leo acha Onyi aone umekamatwa. Onyi ona live, jamaa amekamatwa na kama na cheat simuache.
ah, aone niko msee wake amenikamata.
Ako kichinjio leo umekamatwa Onyi.
Ah, haina shida.
Couples wako wengi hapa, hata naona wengine jameni.
Mm.
Unajua mimi nikiona couples nafurahia tu.
Mm.
Juu mmoja anadanganya mwingine ama wanadanganyana. Kama nyinyi ni kuwaona naweza wa balance.
Eh,
Nishike hii bana, huyu rafiki Onyi ndio nataka kuangalia. Nishike tu hiki.
simu.
Yeah, simu tu. Onyi lazima, kwani Onyi ni fan kwa nini? Yaani ni fan ndio.
Sawa, acha
Onyi hawezi kuwa fan kasi angalisi nitamwangusha.
Mm.
Sawa ndio.
Ai.
Yako ni kwani uko jeshi ama ni?
Na mi hufanya hiyo sekta, niko jeshi by the way. Na ni vile sahii niko off.
Hizi nikipata una cheat bana, si utanishoot.
Ah,
Anakujanga na bunduki kwa nyumba.
Ah, hapana, hizo ni vitu za kazi.
Tena hamuendi na kwa nyumba.
sikuje na ah,
Na vile umetulia tu hivi kumbe unanipima tu.
Eh, si hata mi naweza
Hey bana.
ni kazi.
Sitaki risasi.
shindwa kulala akikuwa nayo kwa nyumba.
Ha?
Si nitashindwa kulala akikuwa nayo kwa nyumba.
Uta tense. Aje kukukalia
Eh.
Mm.
mkali kidogo.
Eh.
Hii tukipata bana unajua unaweza tuua bana.
Mm. Ah,
Cameraman, si trust this guy bana.
zi niko sawa.
Uko branch gani?
Mm. Mi sahii nilikuwa hapa Kahawa West but nilipelekwa Mandera.
Oh.
So sahii niko Mandera.
Kumbe mnatu protect bana. Tia bloody
Eh.
Mm.
Si ni kunoma huko.
Ni kunoma, si rahisi manze. Mm. Juu tunakapitia.
Sitaki hata kukuuliza more stories. Naogopa. Mimi naogopanga sad stories.
Mm.
Mm.
Ninyi tunawalinda huko nje, sio nacheki.
But una manage, mami unampatia peace lakini, si ndio? Unajua hapo you just need a good wife.
Eh, mi
Yeah, no, yeah.
I hope si wewe si mdomo mingi sana.
Actually, she's a good wife by
hapana.
She's a good one.
the way. Yeah.
Unaelewa kazi yake.
Eh.
You are always there for him. Vizuri sana.
Hata akienda anapatanga tu mi niko tu namgoja. Mm.
Hey, mimi naogopa hao watu bwana. Mtu anaweza kuwa ametulia na kupanga ngumi, lakini wewe si bipolar.
Mm.
Ni bipolar.
Ah.
Ndio naweza pata na chita nigeuzie.
Mm. Si cheat, siwezi Mm?
Kuna wanaume unitandikanga bana.
Mm.
Kumaanisha hata huyo nyi pia ni soja man.
Wenyewe ni soja manze, yeah, mabeshte yangu almost wote ni masoja.
Oh.
Hata huyu Abdul bado ni masoja, ni soja.
Oh. Nasikia huu mzinga huko ndani ni cheap. Unaweza niorganize.
Ah, sasa unajua hazitoki manze, ni vitu na nini tu huko nachapa huko juu huko hakunanga task by the way, ndio maana ziko cheap hivyo.
Oh. Eh. Nitaka kidogo bwana na tupige mzinga ndani.
Eh. Lazima, si ndio?
Wapi unapiganga mzinga? Hauwezi kosa kupiga. Najua unapiganga. Nitakaa mtu piga mzinga.
Na mama anapiga kweli.
Lakini Mandera anaweza fika kwa si watakuwa au mashifters watakuwa wamenilima hapo katikati kabla nifike hadi Isiolo. Sasa nini nini? Mama apigi pombe. Upigi?
Ah, mama tumi.
Hapana.
But mwelewe yeye lazima tumie bwana. Hizo bunduki tu ukisikia tu risasi ukiwa soba unajua vile ni noma.
Eh.
Hata mi situmi by the way.
Tumi?
Situmi.
Uko tu soba tu. Unacharazana tu ukiwa soba.
Aliniambia apendi wenye wanatumia, so ilibidi niache.
Oh, uliacha.
Aya, kabisa.
You changed for her. What a man. Who change for women.
Kabisa.
Mimi itabidi tu mimi nikioa ni mtu achange na tabia zangu.
Mm?
Sasa kama kunywa na yeye akunywe, yeye sasa aanze kukunywa tu.
Mm.
Sijaliwa, lakini acha niangalie tu hii simu na mama vizuri.
Mm.
Tena ukufinyie code fulani kama unaweza ikram vizuri utakuwa unaitumia. Sasa zile mzee amelala na yeye kunaangalia na side chicks.
Mm.
Kuna nataka dem soja hivi mwenye usha.
Ah,
Nasikia huko mnakwanga wabaya. Najua huko siwaone hivi.
but si wote unaonanga like
Ni wakali tu hapa nje, lakini kule tu wakipatana wenyewe kwa wenyewe. Ngoja uone.
si wote, ni wachache.
Sasa vile anajitetea si wote. Kwani hata uchatingi?
Mm. Zi,
Ama you could just call it, hey babe.
ni nampigianga maybe nikichat ni bro. Yeah, hata mam namcallingi tu. Sipatangi hiyo time ya kuchat.
Ya chatting yake. But hapo simcheat yake. Juu ukipata risasi mimi sitakuwa.
Ah, siwezi mcheat. Sasa namcheat aje na
Nilikuwa na mwingine
Mm?
kila kitu yake iko tu sawa.
hapa kahawa tu.
Mm.
Aliua msichana wake vibaya sana. Alishikwa mada juu ya kucheat.
Wazee.
Msichana alikuwa huko KU.
Mm.
Alikuwa anamsomesha. So juu ya kucheat akafa. Kama RIP.
Mm.
Juu ya trauma mingi na nini wanapitia si mchezo. Unajua mtu asisacrifice.
Manze, hukuanga nini?
Watu usimuue siku moja akicheat mwache tu aende.
As actually siwezi oa msee.
But pia kuna watu wamejiamini, mtoto unakulia soja bibi, mimi siwezi.
Mm. Mm.
Au wangu namwamini.
Kwa hiyo nyumba hujaweka portrait yako na uniform hivi ndio hata mwanaume akiingia hapa anajua.
Ah, ah, hiyo iko by the way. Hata ukiingia kwa nyumba hapo kwa sitting room.
Ndio mtu wa kucheat hata atishwi bana. Mtu wa kuibia bibi ya watu hata atishwi na anything.
Tuna hapo niko na crown manzi.
Acha chat.
Niko sawa.
Akaendelea hivyo tu.
Sawa.
Unaona hata chat hata kuna kitu.
Na chatting ni nampigianga simu.
Sasa niangalia ya madam. Madam, na umepata mu innocent.
Mm.
Unaweza ua hata inzi.
Ah, mimi
Hii ndio sasa ni innocent kuniliko.
Mimi ni watu. Hata niende niwatolee mimi mbuzi yangu huko.
mm.
Lakini unampenda, naona tu umemweka mbele.
Sasa yeye ndio mtu wangu.
Hata mimi nimemweka mbele.
Mimi nimeogopa familia. Basi, nyinyi ndio wale watu, can I call my husband? Si ndio?
Eh,
Uambiwi shit, si ndio?
But ka niko job na mcallingi day.
Nakucallingi.
huwa tunaongea.
Na yeye pia amejua time niko busy. Yeah.
Can see busy with other women.
Ah, yeah. Busy in shift, nikiwa shift.
Una deleting messages?
Ah, hapana.
Uko sure?
Basi.
Tena ziende tu mdogo mdogo bado. Hata kama unanidanganya it's okay.
Lakini najua hakuna kitu utapata hapa.
Uko Tinder? Are you sure? Sema tu kweli.
Nilikuwa nimefungua kitambo.
Kitambo.
Eh,
Ukatoka.
nikatoka.
Kitambo ya wiki.
Before tupatane na yeye.
Uko sure? Ama mlipatana Tinder?
Ah. Au tulipatana live live.
Vulai vulai.
Bana.
Lakini kuna siku nimesaidiana na hii simu yangu. Sasa maybe
Mbona umeanza kujitetea?
sijitetei, nakwambia tu.
Kubebu kidogo tu. Unanikuulize swali.
Mimi.
We ngoja tu bana. Tuko naye, siwezi toroka na sitaki kukufa mapema, najipenda.
Nakuja.
Nasema mkupatana Tinder.
Ah, hatukupatana naye. Actually hatukuwahi patana.
Unafanya nini Tinder? 'Cause hii enyewe app ya Tinder bado iko. Sasa sijui anafanya nini Tinder. Na kuna jamaa anaitwa Adrian Tinder.
Adrian Tinder.
Ati hey, it's Adrian from Tinder. We have just chat in the morning. Hiyo ni 1st February. At your pleasure, Mr. Handsome, I remember. By the way, where are you from?
Yeye ana reply.
Where are you from? Ati I'm from Loresho. Ati hapo ni wapi? Akasema hizi side za Mountain View. Ati wow. I'm from Kahawa Wendani. I live with my brother and his wife and their kid. Ati oh, pleasure. I love light skins. I fell in love with you and I think you are my match. Jamaa anamwambia. Bibi yake akajibu nini? Me too. I love your height and your looks too. Jamaa akauliza, what's your BD? Akasema, what is BD? Ati body count. Bibi yake akasema, I'm a virgin, imagine. Ati be honest, ati trust me. If you wanna try it out, kuja basi. The farthest I have done is a BJ, but penetration nah. Hey, it seems tempting. When are you free? Ati, for you I'm very free. Umesikia bibi yako? As long as it's between 8 to 5 before bro and his wife arrives. I help them taking care of their kid. Let me come kesho. I can't wait. I just hope you are well loaded down there. I admired that dick print on the pants. If you know, you know. But you will see and judge. At I'm waiting. Jamaa akasema you will pin me, I will drive to that place kesho. Ati sawa babes. Bibi akanamwambia sawa babes.
Yeye amereply.
2nd February ametuma pin, unaona? Jamaa amemwambia past TRM almost.
Akasema I'm waiting. Naona hapa wamekolia na sijui wamekoliania nini. Bibi yake anamwambia, hey, you are a fucking con. Even after fucking me, why would you steal that TV from us? Tafadhali, I don't want to expose you. I respected you and even slept with you, but kuiba TV is too much. That screen is expensive and my brother will kill you if he finds out. Rudisha tu before I report you. Jamaa akureply. Bibi yake akaendelea, so you still ignoring my calls. No wonder unatumia Airtel number. Hata ni kama witu ya Adrian. Hapa naona Mwangi. Sijui kama umeniblock but just know he is a soldier. Ukikufa shauri yako. Jamaa kureply. Adrian Tinda.
Sasa hizi ndio huyu dem amekuwa akinifanyia.
Hebu come baby girl.
Adrian ni nani? Adrian Tinda.
Andre alikuwa rafiki yangu.
Rafiki yako. Rafiki yako mnaongelea nini naye kwanza? Mnasemanga nini naye?
Tulikuwa tu kwa hiyo stage ya kujuana. Kuna rafiki yangu alikuwa anatafuta mtu.
Hii ndio stage ya kujuana, mkitumana hizi vitu za ujinga.
Sasa
Na kwanza TV ilipotea. Uliniambia sijui ulienda soko ikaibwa na ni Adrian alichukua.
si mimi, okay, mara ya kwanza mi sikuwa najua kama like huyo mgeni nilileta kwa nyumba alikuja akaiba, lakini nilijua venye nilienda soko, nilirudi nikapata hakuna TV.
Ukuje na huyu mtu wako huyo Adrian, ulale na yeye kwangu na tena achukue TV yangu. Bro, umejua TV ya Samsung 85 inch. Umejua ni pesa ngapi?
Aki pole, ilikuwa tu ni mara ya kwanza, like ijai happen tena.
Kwa bedi yangu, kitanda yangu, unachukua mtu unakuja kulala na yeye kwa kitanda yangu.
Ijai happen. Ili happen tu, si kitu ni kama ilikuwa imepangwa, like hata sikujua itaendelea tu.
Na mtoi wangu ako hapo.
Mtoto alikuwa ameenda na sister yangu kununuliwa kitu kwa supermarket.
Mi niko huko nje nawapigania. I'm trying to provide for you na hizi ni vitu unanifanyia.
Aki pole. Yaani sitarudia tena.
Hautarudia nini? Nashinda huko nje nikiwapigania. Nakaa kwa baridi ili ni provide we na mtoi wangu at least muishi.
Ni shetani tu, ni kashetani tu kaliniingia, sikuangi hivyo, hata wewe unajua.
Shetani gani?
Si tumekaa miaka 3, nishai kucheat.
Bro, udem nimemfanyia kila kitu. Hakuna kitu sijamfanyia. Kama ni mtoto mi ndio naangalia. Naenda Mandera huko kuwapigania at least wapate kitu wakule. Nakaa huko kwa baridi msee. Sasa nimekuja, nilitoka huko Wendani juu ya uwizi, juu hiyo TV yangu iliibwa, unaona? Ikabidi nirudi niishi hapa Kasarani. Kumbe ni yako na mwizi.
Mi hata sikuwa.
Naye aliniambia huko hakuna CCTV ati tuame huko tukuje tuishi huko Kasarani.
So unajua mimi, huo mtu venye alikuja, mi sikufikiria tu huo mtu ni mwizi, nilifikiria tu ni mtu mzuri. Na ilikuwa tu like tuna
Hakuna kitu unaniambia.
Huyu ni brother kama ni bwana?
nini ndio tunajuana.
Na anasema mi ni brother yake for first. Mi ni brother yako, si ndio?
Nilikuwa tu najaribu tu. Juu sasa ningemwambia anakuja kwa bwanangu. Sasa nilifikiria kitu yenye
Ni unafanya nini Tinder na uko na bwana?
nilikuwa najaribu kutafutia rafiki yangu mtu. Sasa babe,
Sure.
Hello, nyi.
sisi hizi vitu tunaweza ongea kando.
Acha kunishika. And now, dong in machiegni in kanye? As sa tim niya.
Sasa wewe bana, hizi ni vitu gani? Sasa ona bwanangu sasa hata sijui anafanya.
Bi ane ot asayi, bi abia ot sani. Kaka gari bi.
Itakuwa aje sasa?
Kasarani, oda ma Kasarani.
Si unisaidie na wewe ndio umeleta hizi vitu.
Aya.
Acha nikusaidie.
Bro, shukran sana. Mi nimeshukuru.
Si ni mara moja tu.
Acha kunishika.
Ni mara moja.
Na hii simu sikupei.
Sasa nakwambia tu ilikuwa mara moja nafaa.
Lazima utoe huu Adrian akuje na mnipe TV yangu.
Sasa ni mimi namtoa wapi na hata namba yake yenye nilikuwa natumia hashikangi.
Sawa?
Alipotea, sijui naweza nikamtoa wapi.
We na Adrian mnaenda ndani na unanipea TV yangu.
Ai, tumefikishana hapo.
Huyu dem amenijua vizuri. Si ati anijui.
Huu ni bwanangu.
Unaona?
Sasa tumefikishana hapo kwa kwenda kwa polisi.
Amenijua vizuri. Unaona?
Lazima waproduce hiyo TV. Bro, 84 inch TV na ni ya Samsung. My first salary ndio nilishika nayo hiyo TV. Na alinidanganya alienda soko, hiyo TV kaibwa. Sasa ndio hiyo amesema kwa text. Shukran bro, umenisaidia.
Aki hizi vitu tunaweza suluhisha.
Acha tuende tumalize story yetu kwa nyumba.
Tunaweza maliza.
Nimeshukuru sana. Sawa.
Tunaweza maliza.
Kuna kitu tunamaliza. Mimi nimekuwa
The confidence, yani mtu yani unakuliwa bibi hadi unaibiwa TV, hiyo naona too much. But I love gentleman ametrainiwa vizuri. It was nikatio.